Ndugu mgeni rasmi, elimu hii ya kidato cha nne imetupatia msingi mzuri wa kujiunga na elimu ya juu. Pia imetujengea uwezo mzuri wa kujitambua na kufikiri, kufanya kazi vizuri na kufanya maamuzi sahihi. Pia imetuwezesha wanafunzi sisi kupata elimu ya mambo mbalimbali kupitia masomo tunayofundishwa hapa shuleni. Mfano, tumepata elimu ya uraia, historia ya mambo mbalimbali katika nchi yetu na dunia kwa ujumla. Pia tumeweza kupata uelewa kuhusu afya na magonjwa, usalama katika mazingira yetu, kilimo, maumbile ya nchi, hali ya hewa, misitu na viwanda. Vile vile tumeelewa umuhimu wa kusoma vitabu mbalimbali kwa lengo la kupata ujuzi ili kuinua uchumi wetu wa taifa. Toka tumeanza kufanya mitihani mwaka huu hatujawahi pata daraja sifuri. Badala yake tumeongeza ufaulu wa daraja la kwanza mpaka la tatu hadi kufikia 71%, kwani mtihani wa mwisho kufanya ambao tulifanya mwezi wa 8, wanafunzi waliopata daraja la 4 walikuwa ni 13 tu kati ya wanafunzi 45. Pia mtihani wa moko mkoa ambao tulifanya mwezi wa 5, shule yetu ilikuwa ya kwanza kimkoa na mwanafunzi wa kwanza kimkoa alitoka kwenye shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, tumepata changamoto mbalimbali wakati wa maisha yetu hapa shuleni kama ifuatavyo. Ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto ya ukosefu wa matundu ya vyoo kwa wanafunzi. Tulionayo hayatoshi na ni mabovu, hayafai kutumiwa na wanafunzi.
Lakini kipekee nichukue nafasi hii kuwapongeza wanafunzi ambao wanahitimu, wanaenda kuhitimu muda mrefu, muda si mrefu. Kwa sababu gani? Wamekutana na changamoto nyingi. Tunafahamu kabisa shule ya Ndomoni Sekondari watoto wake hawatoki Ndomondo tu ambako shule ya sekondari ipo, wanatoka kwenye vijiji tofauti tofauti katika kata hii. Wengine wanatoka Nkulupilo, wanatoka Ndomoni, Makitikiti na kwingineko. Lakini kutoka hata Nkulupilo hadi hapa ni parefu sana. Kwa hiyo katika kipindi chote hiki cha miaka 4 wameweza kuvumilia vikwazo vyote na mpaka hadi leo wanaenda kumaliza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wahitimu ambao mnaenda kuhitimu masomo yenu katika shule hii ya Ndomoni Sekondari. Hongereni sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kutoa nasaha kwa wanafunzi ambao mnaenda kumaliza elimu yenu, kwa sababu muda wenu huo, kipindi hiki ni kipindi cha makuzi. Kwa hiyo mambo mengi ya anasa yanawavutia. Na waomba watoto wangu, naomba wanangu, mkajitunze vizuri baada ya kumaliza masomo yenu, kwa sababu ukienda kwenye elimu hilo ni daraja la pili baada ya lile la daraja la darasa la saba. Baada ya kumaliza darasa la saba mlijitunza, mkaenda na sekondari, mweza kutumia vizuri sana muda huu hadi mnaenda kumaliza, lakini bado sio mwisho wa masomo yenu. Baada ya hapa kuna masomo tena ya ngazi ya juu. Kuna watu kwenda advance, lakini pia kuna watu kwenda vyuoni. Kwa niwaombe kwa kipindi hiki nendeni mkajitunze, kwa sababu msipojitunza kuna watu ambao watawashawishi kwa mambo mengi. Mkiingia kwenye vishawishi, manake mnakosa ndoto zenu mzuri za maisha yenu mazuri. Elimu safi. Kwenye risala ya wanafunzi wameeleza hapa, walianza wanafunzi 70, lakini mpaka sasa wanaenda kumaliza wanafunzi 45. Wamesema sababu mbili kubwa, sababu ya tatu sio kubwa sana. Sababu mbili kubwa wamesema utoro pamoja na nini? Mimba. La utoro naomba itoe maagizo kwa afisa mtendaji kata. Inaonekana umemkaimu, naomba utoe maagizo, natoa nitoe maagizo. Si jambo jema kusikia mtoto anaacha masomo kwa sababu ya utoro. Ukiangalia kwenye taarifa ya mkuu wa shule, kwenye miundombinu, karibuni tu hapa mmepokea fedha nyingi sana. Ukipiga hesabu karibu milioni 100 na ushee. Tumepokea milioni 60 kwa ajili ya kujenga madarasa matatu. Tumepokea milioni 30 umaliziaji wa maabara. Tumepokea milioni 25 kumalizia madarasa mawili. Inakuwaje sasa mtoto kama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuleta miundombinu mizuri hapa na halmashauri tukaweka fedha, inakuwaje sasa mtoto usimalize masomo? Si jambo jema. Kwa hiyo naomba nitoe maagizo kwa mtendaji wa kata, watoto wote wenye utoro wa rejareja hakikisha wanapelekwa kwenye baraza la kata, na kama uko bado tena na utoro wa rejareja wapelekwe mahakamani.
Na kwa Ndomoni sina shida. Kuna mahakama Ndomoni, lakini pia kuna mahakama mpya kabisa ya kisasa inaenda kujengwa. Kwa hiyo mahakama ile pale sasa, kwa sababu Mheshimiwa Rais anatujengea miundombinu mizuri kwenye elimu, sasa ifanye kazi kuhakikisha wanawasukuma wale watoto ambao hawataki kuendelea na masomo. Elimu safi. Tumesikia kwenye mafanikio, lakini mafanikio haya lazima yaungwe mkono. Yasipoungwa mkono, huenda ufaulu hautaongezeka. Wana Ndomoni, niseme nisiseme?
Sema.
Mimi naomba niunge mkono kidogo wana Ndomoni. Kwa sababu gani? Nyinyi mmekuwa kipaumbele katika kuchagiza elimu katika kata yetu. Kwa hiyo na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nisipowachangia katika juhudi zenu ili watoto wetu wafanye vizuri, sitaeleweka vizuri. Kwa hiyo naomba niunge mkono kwenye jambo moja. Kwa sababu watoto wetu wanaenda kwenye mitihani. Wanaenda kwenye mitihani. Muda wote wa mitihani, mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, niseme nisiseme, nawaomba niwape chakula cha asubuhi, vitafunwa pamoja na chai. Nafanya hivyo kwa sababu zipi? Kuunga mkono juhudi za wazazi ambao wameweza kuwachangia watoto wao kutoka form 1 hadi form 4 ili waweze kupata chakula wawepo hapa shuleni. Hongereni sana. Lakini kubwa kuliko hawa watoto, hata kama wanatoka bado wamewapenda wanaowaacha. Wamesema hapa shuleni tunatoka kuna changamoto ya vyoo, hapa shuleni tunatoka vifaa vya michezo hakuna, hapa shuleni tunatoka vitabu hakuna, hapa shuleni tunatoka maabara mbili ya fizikia pamoja na kemia hakuna. Naomba niwaambie wana Ndomoni pamoja na timu mzima ya shule ya msingi Ndomoni, na hakikisha changamoto hizi zote hizi zinaenda kushughulikiwa haraka iwezekanavyo. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti akapata mpango na fedha la choo hili na alichukua, na hakikisha ndani ya mwezi huu tunaleta milioni 7 ili ziweze kujenga choo ya kisasa kabisa katika shule yetu.